Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Ni fresh? Ni unyama sana. Picha tamu, picha kinanda.
Tayari hapo.
Sawa. Ebana, ni usiku wa Foa na wametoka ndani kutazama video EP pekee nyimbo 10. Tuko na Juma mwenye lokole zake. Juma, salama?
Kheri tu.
Mambo yanaendaje?
Alhamdulillah.
Ebana, tuambie leo, ukiachilia mbali mwaliko, EP kwanza toka imetoka audio mpaka leo, Juma umeionaje kwanza?
Damn. Hey. Kuanzia audio. Kuanzia audio. Kwanza tumewakata ngebe. Wale wenye talk talk too much, tumewakata ngebe. Hatukutaka maneno mengi. Mzigo umeenda mjini. Una ala zote trending. Nani Tanzania toka Bongo Flava imeanza? Nani kafanya je yule alofanya Diamond? Tuseme ukweli. Nani kafanya je yule alofanya huyu mwanaume?
Na hizo ni audio tu.
Hizo audio tu. Hizo audio tu. Wanakukuluka huyu katoa huyu, anakutoa huyu, anakutoa huyu, huyu anataka kutoa madufu, huyu anataka kutoa mdundiko. Mwingine mikate ya Balesa, mwingine sijui aisikilimu, mwingine sijui kiko wapi. Tulieni, mtakuja kupasuka misamba. Ndio maana mnaenda kwenye maofisi ya watu mnafukuzwa, mnabakisha getini na shuti shuti tu. Balesa.
Haiwezekani, alifukuzwa.
Ha, kila trending anayofanya hola.
Ndio maana gari aliweka nje kule.
Wewe, ile ofisi shehe, watu wa kuingia muda mrefu mule ndani. Kwanza ofisi ile huwezi kuingia ovyo ovyo.
Haiwezekani.
Alipaki gari barabara, nakupa gari imepakiwa barabarani, imechukua tu video, hajaingia ndani. Yes, namjua akiingia ndani simngeona vurugu zake. Sasa angalieni hata video yenyewe. Mimi sijaiona lakini muona vitizitizi vile. Vitiza tiza vyake vinavyopita. Angalieni ule wimbo umemhusu
Mwenye kiwanda.
mlengwa nani?
Mwenye kiwanda.
Mwenye kiwanda. Lakini angalieni maudhui ya ile video. Angalieni maudhui, kakosa location. Nia yake ilikuwa location apate, lakini kakosa, kabadilisha, sasa imekuwa akioni.
Ashutie kiwandani.
Ala. Wengine hawapendi mambo ya drama, mabosi wengine watu wamechill, wanataka tu utulivu.
Kwa ubalozi ameukosa.
Au pate wapi? He.
Juma, tuibie siri, video umezionaje ndani? Umetoka ndani huko Juma, video umezionaje?
Unajua kwanza Diamond huaga akitaka kuintroduce kitu huaga anapataga pressure kwanza na mitandao. Sisi ambao tunashinda kwenye mitandao ya kijamii tunasema da, hawa kunguru wengine wametoa maalbum nini manini amebuma. Mwamba alikuwa anataka kutoa album afu anatoa EP, mbona simuelewi huyu? Anataka kututania au mbona anataka kutuzalisha mashabiki yake? Subiri tuone upepo unavyoenda. We. Mimi natembea mbele bovu. Natembea kifua mbele naringa. Video kali, audio kali, nyimbo. Umeelewa vizuri? Kwa nini sivimbe? Kwa nini sinenepe? Msanii wangu kafanya kitu kizuri.
Umo ndani Juma, umetazama video ngapi na video umezionaje?
Babu, nimetazama zote. Mpaka zile ambazo hazijaeditiwa bado sasa zinafanywa edit. Zote nimetizama. Zote, wala sikufiche. Yaani mkanda mzima nimeuona.
Juma, ushaziona video hizo za hao wa wenye viwanda sina nini nini? Ushaona video nyingi sana. Zungumzia video za Diamond Platnumz.
Kwanza angalia utofauti. Angalia utofauti wa yule mwamba. Yule mwamba kwanza anajua kuact. Anajua kucheza na uhalisia. Anaanza kucheza na uso kwanza, anakuteka kwenye uso. Afu akija kutesa swaga zake za unyamwezi, akija anavomteka yule binti pale vile ndio inavyotakiwa. Vile ndio inavyotakiwa. Yaani anakurubuni kutoka huku kuja huku, yani anakuvuta, unavutika tu. Alafu angalia ile clear ya video.
Okay.
Usafi, unyama uliofanyika mule ndani. Bobu, watashindana, watashindwa.
Sawa.
Yaani watashindana sana.
Nyimbo nyingi zimetrend pale. Juma, nyimbo yako ipi ni pendwa? Hata tatu tupe kwanza kutoka kwenye EP.
Mimi bwana, mimi napenda zote. Lakini nikisema napenda zote nitakuwa mnafiki. Hizi nyingine nasikilizaga sana hii ya Diamond na Zuchu. Napenda sana Oka. Napenda kidole mama, kidole.
Fresh.
Kidole mama, kidole. Hatari hiyo wewe. Yani mimi napenda kila kitu. Kiukweli. Kama kuniuliza swali utakuwa unanikosea. Napenda kila kitu.
Okay.
Kuna watu walianza, bwana Mwijaku alikuja pale na mashavu yake kama jagi la nili la kumwagilia bustani.
Nyimbo mbaya, wakati audio inatoka tu nyimbo mbaya, baadaye unaimba. Unaimba nini wewe? Mbona una mambo ya ajabu we? Wewe kaa tulia, subiri mziki mzuri unakuja. Mziki mzuri hatubobwatiki. Tunakuachia mzigo, kaa na mke wako sikiliza vizuri.
Mbwa alikesha yule mpaka shughuli ya Slipway ikaisha, ndio maana aliandika pia ujumbe ule.
Alikesha mpaka umeona sasa? Alikesha na sio yeye peke yake, walikesha. Walikesha kuangalia Mwamba King nini anakifanya. Na majibu wameyapata.
Okay. Sawa.
Hawajayapata.
Wameona.
Sasa na juzi anaimba, je, unanipenda mi? Unanipenda nini? Akupende nani bwana? Kaa na mke wako tulia.
Hatujaona H Baba akiwa mwanafamilia kama ambavyo wengi walifikiria inaweza ikawa, kwa sababu H Baba alionekana kama alikuja kwenye familia ya Wasafi hivi, na sasa hivi tunaonekana mtu ambaye amemfollow ni Zuchu na anaposti pia vitu tofauti tofauti vya Diamond. Mmegoma wanafamilia kumkaribisha kwenye familia ya H Baba, na kwa nini inakuwa ngumu yeye kujumuika na nyie?
Yani kuwa mwanafamilia wa WCB, sisi hatunaga fomu tuseme mtu ajiandikishe. Kuwa mwanafamilia wa WCB, wewe ni na mapenzi yako. Unajua lazima mtu achunguzwe kwanza. Huyu mtu upepo wake unaendaje? Labda kagombana na mtu ambaye alikuwa anamshabikia, sasa anataka kupitia upepo wetu kumuudhi yule ambaye umeona, lazima tumchunguze. Kama Hanstone, Zuchu wamekaa miaka 4, yeye from nowhere tu tumpokea. Ndugu yangu my dear, hii WCB babu. Sio kiwa nani, sio genge la wauni.
Kwa hiyo aendelee kuiangalia WCB kwa huko aliko.
No, aendelee, apige swaga, apige pampari. Yupo Dar es Salaam, kashaingia jana kanipigia simu, nimeongea naye ndugu yangu Chibaba.
Kwa mnazungumza
Yupo Dar es Salaam, tutapiga mshikaji wangu, ndugu yangu kabisa. Na wiki ijayo tunamuita kwenye interview pale Mashamsham. Tunapiga naye swaga.
Bwana Juma, tunasikia bwana Diamond anataka kumpa gari H Baba. Hizi yani hizi ni za ndani ambazo mimi nasikia.
Sisi ndo tunamuongelea H Baba ili Mwamba amfikirie H Baba, lakini Mwamba yuko busy na EP yake. Akimaliza ndio kwa sababu H Baba naye binadamu, anahitaji, anafanya biashara zake, ana familia yake, ni mtu anatafuta riziki, sio mbaya. Diamond ni mtu mwenye huruma, ni mtu mwenye kusamehe. Diamond ameshatukana na watu kibao, kashazalilishwa na watu kibao. So akina Mwijaku wote kila siku, kina Mwijaku kwanza, mtu kama Mwijaku kwa nini, yani watu wasiomjua Mwijaku ni wana, yani wana Mwijaku, mimi Manyema mwenzangu, kwanza wa Manyema sisi ni wabishi, alafu kingine Mwijaku mwenzenu katumwa
pesa mjini.
kwenye pesa, ndo kwenye urafiki na yeye. Ukimpa pesa ndo anakuwa na urafiki na wewe. Mwijaku kashajua upepo wake ni Diamond. Vile anavyompinga Diamond ndio upepo wake. Leo hii akianza kumsifia Diamond wakati sisi tupo wengi hapa tunamsifia Diamond. Jamani, upepo unakata. Mwacheni afanye anachokifanya. Kwa hiyo hawa hata H Baba pia aendelee na anachokifanya kwa sababu ndio ugali wake unapopatikanika.
Sawa. Tunaambiwa Paula yuko nyumbani sasa hivi na wengi walitegemea labda huenda kwenye event kama hii atakuwepo. Ni moja kati ya watu ambao wameonekana kufurahishwa pia na nyimbo baadhi ya za Diamond, yeye na mama yake pia. Mbona hatujamuona hapa? Naamini wewe na Paula mnawasiliana pia, shemeji yako.
P amenipigia simu saa ngapi ilikuwa? Nimeongea naye saa ngapi? Saa 12. Ilikuwa 12 sijui 11 alinipigia simu. Anaumwa. Unajua katoka safari. Alafu alivyotoka safari hakutulia, kama alikuwa na kimuhimu na nchi. Rafiki yeye ndo anapeperusha bendera ya Tanzania, hakutulia. Alivyofika tu huyo mara ipo Slipway, mara sijui yuko wapi, mara kula pizza, mara kwa hiyo ile hali haitakuwa atulie kwanza, upepo umempitia. Kwa hiyo anajisikia vibaya.
Okay.
Na toka jana usiku hayuko sawa, anajisikia vibaya na nini, alilazwa, aliwekewa drip, so ameshindwa kuja, lakini kadi yake nilimpelekea na mamake.
Wanaosubiri kuona post ya Juma Lokole achafua hali ya hewa kwa Dada Mange.
Hizo zinatokea. Hiyo kuchafua hali ya hewa. Inatokea. Unajua sisi tunaofanya biashara ya umbea. Maana hii ni biashara babu. Inakuwa hivi, leo ukini timing mimi kwenye 18, unanibatua. Kwa hiyo inaitwa muoshwa uoshwa. Kwa ukinibatua na mimi ukijaa kwenye 18 kupiga roba yangu, anakutandika. Kwa hiyo ni kawaida, yeye anatafuta ugali kwa njia yake na mimi natafuta ugali kwa njia yangu. Hivyo sio mbaya.
Okay.
Kuchafua hali ya hewa tutachafua sana.
Okay, nimeona mmefanya interview na Mama Sakina wa Yoka ambaye mtoto wake anafanya kazi na Mange Kimambi, na kwa taarifa ambazo tunazo wako yuko polisi.
Sakina. Hayupo?
Amini yupo polisi nadhani hadi sasa hivi. Comment ya mama ilikuwaje? Mapokeo yake yalikuwaje? Kwa sababu tuliona kile ambacho Mange Kimambi alikiandika kwenye mtandao kuwa wamwache sijui na nini mpaka wamle nyama watamwachia. Mama reaction yake ilikuwaje? Mapokeo yake yalikuwaje?
No, tumeongea vitu vingi na Sakina dada yangu, ameelezea mengi. Mimi na imani Ijumaa mtapata exclusive nzuri sana. Nzuri sana na mtaelewa Kwa nini yupo kule na kwa nini alimkubalia kwenda kufanya kazi kwa Mange Kimambi.
Okay, sawa. Wakati huo pia au unaendeleza? Sawa. Wakati huo pia ngoma ya Mtaachana imeenda speed sana, ni kwa sababu ya tashtiti za Zuchu na Diamond. Wameanza kuonekana Stepway pamoja, wametoka pale kwenye boti pamoja mara vidavi, baadaye hizi tiza mara kitandani wamevaa mamidoli. Zuchu na Diamond, Juma Lokole, weka clear. Iko vipi? Mahusiano yapo, hayapo? Ndoa ipo, haipo?
Moja, kwa nini ule wimbo umeenda sana? Kwa sababu Watanzania wengi tunapenda vile vitu. Tunapenda kuona mahusiano ya watu, watu hivi watu vile, watu hivi watu vile, tunapenda. Pia imesukumwa. Kingine Diamond na Zuchu, Diamond na Zuchu sijui juzi kaelezea akasema sio wapenzi.
Okay.
Wanafanya kazi.
Oh, unabakia na hilo kwa sababu tunaona una post kiposti kama unaogopa hivi kutupa
Mimi nabaki pale kwenye msimamo wa bosi. Nabaki kwenye msimamo wa bosi.
Juma, nataka zungumzie kama mbea sasa hivi. Yaani acha huo bosi kwanza.
unayaona. Wewe unayaona.
Chukueni Uber, naondoka na mpenzi wangu. Na baby, naondoka na baby. Chukueni usafiri wa kijamii. Kaa hapo hapo. Tuendeleeni jamani.
Zungumza kama sasa hivi mbea wa Instagram.
Jitoe kwenye ubosi wewe, yani bosi Diamond ni bosi wako.
Zungumza,
Zungumza kama mtu ambaye unayakuta matukio kama sisi.
achilia mbali za Diamond ni bosi. Mzungumzie kama Diamond unamuona kama msanii pale tu. Na Zuchu.
Kama wakiwa wapenzi.
Unaona
Kama wakiwa wapenzi mimi nitafurahi kwa sababu huwezi kumchagulia mtu moyo wake unataka nini. Kama ni wapenzi basi alhamdulillah, mimi kwangu lolote, mimi lolote Diamond ananiletea hata chizi hapo sawa nitampokea. Kwa sababu moyo wake ndio umetaka hivyo.
kuna watu wanasema da hivi Diamond amekosa pisi zote kali town, ameona ishi na Zuchu.
Ndugu yangu pisi kali ya Dar es Salaam bora hata achukue mtu kutoka viwa vijeshi huko. Pisi wa Dar es Salaam wana matatizo. Unamtongoza sasa hivi tu anaanza kukwambia mama anaumwa sikio. Mtoto sikio limecheza. Kwanza anaanza kukwambia baba, anampigia mamake. Leo umemtongoza, umelala naye usiku, mama mkwe anakupigia. Baba, mmefika salama jana usiku. Baba huo umezaliwa wakati tumelala ma show time. Sasa bora sichukue pesa Dar es Salaam, wana matatizo mara vikoba wanadaiwa wao. Nyumba anaanza kukuorozeshea mjalada huo, meza ya kodi ya nyumba, si mtoto anaumwa, mtoto mama mwenye nyumba si kafanya nini. Sasa wa nini hao? Si bora mchukue mbwinde huko mwanamke umlete.
Kwa bora Zuchu.
Mtoto katulia, mtoto asmilati, mtoto Kizanzibari, ana kauli nzuri.
Wanasema Diamond anaupiga mwingi sana show yake ya Netflix pale, Kiingereza Kingi yuko na Zari reality show.
Ule mwamba Zari, Zari sikujua kama anaweza kufanya vile mambo. Zari naye jamani anapiga mwingi.
We.
Ai, Zari kachafua mule aliyawa vibaya. Sana tena.
Kakukosha sana.
Kutarajia kabisa.
Sana Zari. Zari kawafunika wa Nigeria mule. Kawagaragaza kivibaya vibaya.
Au ni ndani. Kitu ambacho wewe kimekushtua, yani umeona kabisa Watanzania na kila sababu ya kuifuatilia ile nini?
Kwa sababu kwanza ile combination ya Diamond na Zari walifikiria nini? Mimi naye tujiulize, walifikiria nini wale mpaka kwenda kumapproach Diamond kuwepo katika ile nini reality show, kumlipa pesa kwamba wewe na Diamond.
Reality show ya.
Ina maana walikuwa wanafuatilia mahusiano yao, wamejua watu wengi wanapenda. Kwa hiyo na kweli walichokuwa na kiwaza na ndio kimeenda kufanyika. Sasa hivi ipo number 1 on trending Netflix.
Sawa. Juzi tu niliona unaongea video na Nandy. Wakati bana ameachia video yake hapo, yuko ndani ya jeneza akajinyonga Nandy jamani.
Nandy.
Ni kwa sababu ya mahusiano anavyodai yeye. Je, ni mahusiano Billnass? Wewe kama Juma Lokole wanaendelea kuzungumzia na tunasubiri ndoa.
Hapana. Hapana, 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 hawana maugomvi yote. Nandy kashachumbiwa na mwezi huu, maana process zishaanza kutangaza Ukumbe Beach. Kwa hiyo hawawezi kugombana kisa tu nini. Wanatengeneza drama kwa sababu ya wimbo huu hapa ulikuwa utoke leo, basi ndoa ipo kama kawaida. Ndoa ipo.
Ndoa iko pale pale. Sawa. Hivi ni kweli Aunty Ezekiel ameongeza shape na nini, kafanya surgery?
Mama Kuki kaongeza shepu, kakata tumbo, kakata nini, lakini bado anakula chipsi vumbi. Litafumuka. Litafumuka muda wowote. Mama Kuki, fanya mazoezi. Mambo ya Muna Love hatutaki. Shughuli zako. Muna katoka kwenye operation kajauka na kucheza Gibson, mshono umechanika. Sasa kazi kwenu. Cheza na wewe uone kazi.
Sawa. Cha mwisho mwisho. Ile EP ya Diamond, ngoma zipi ambazo unafikiri sasa hivi maex wa Diamond ndio wakae wazisikilize?
Zote wasikilize. Zote kwa sababu muziki, ipi nzima, muziki mzuri, video kali, unyamwezi.
Zipi nzima.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.